Stori yetu ya leo inaanzia hapa shuleni. Kuna mwanafunzi leo alikuja kuleta taarifa kwa mwalimu mkuu wa shule kuwa kuna mwanafunzi mwenzake kuwa ametekwa. Alikuwa anaongea naye na simu, mwisho wa siku akatekwa. Basi wazazi wa yule mwanafunzi ambaye ametekwa wakafika hadi pale shuleni. Ndio mwanafunzi akaanza kuhadisia kuwa kusema ukweli, ile asubuhi nilikuwa naongea naye na simu, nilivyoongea naye na simu nikasikia amepiga kelele kubwa sana. Mara nikasikia ametekwa na amefungiwa katika buti la gari, na hapo sikusikia tena kinachoendelea. Basi mama wa mwanafunzi yule aliyetekwa alikuwepo ana kihehehe sana, yani alikuwa analia yeye tu. Sasa lakini mimi nina maswali, imekuwaje mpaka mwanafunzi katekwa na kitu gani kilichotokea kuwa kilichosababisha yule mwanafunzi atekwe? Basi majibu ya swali letu hilo tutapata ndani ya simulizi hii hii. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuifuatilia simulizi hii hadi mwisho. Lakini kabla ya kuanza, nakuomba bonyeza kilama cha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Tuanze sasa na simulizi yetu. Stori yetu inaanza kutuhadisia katika shule moja hivi ya kitajiri. Kulikopo kuna wanafunzi ambao mmoja ambaye alikuwa anaitwa Alex, ambaye alikuwa anapenda sana kujibu maswali shuleni. Lakini sasa huyu mwanafunzi ambaye alikuwa anaitwa Alex alikuwa anapendwa sana na wasichana wa darasa hilo. Sasa tunarudi nyumbani katika jumba la kishua. Huyo msichana hapa anaitwa Joan alikuwa anakula. Mamake akaja pale akaanza kumsema, wewe unakulaje chakula kingi namna hii? Muone kwanza chakula cha asubuhi unakula chakula kingi namna hii. Akamwita mfanyakazi wake pale. Akamwambia, sikia, unamwekeaje mwanangu vyakula kama hivi? Unamwekea chakula kingi. Si unaona hata uniform akivaa hazimkai. Wewe mwanao uniform zinamkaa vizuri, anafanya kila kitu. Lakini mimi mwanangu ndio nataka uniform zisimkae. Basi pale pale akampunguzia chakula. Kifupi yule mwanafunzi ambaye anaitwa John alikuwa anaumia sana kwa tabia ile pale. Akachukua gari hadi shuleni. Alikuwa ni tajiri sana. Akamfuata Alex akamwambia, vipi tunaweza kuwa marafiki naye? Akamwambia mimi na rafiki zangu. Akaondoka kama amemkataa. Sasa huku nyumbani mfanyakazi yule alikuwa amemleta mwanae. Akamwambia boss, huyu ni mwanangu ambaye anaitwa Mini. Basi bosi alifurahi sana. Akamwambia na hii hapa ni medali yake ya zawadi kuwa shuleni alivyokuwa anafaulu sana kakabidhiwa hadi medali. Basi bosi baada ya kuona ile medali akaanza kufurahia sana. Anasema kweli bwana, sisi wengine tumepata watoto ambao hawajielewi, lakini wewe kweli umepata mtoto. Sasa akaanza pale kumfurahia. Alivyorudi tu mwanae anaitwa John akamwambia njoo kwanza uone hapa. Akamuonesha, akamwambia si unaona hapa, hii hapa ni medali ya mwenzako, amefanya vizuri sana huko shuleni katika masomo yake hadi kakabidhiwa medali. Basi John akamwangalia kwa jicho fulani hivi, lakini akasema basi hongera yake. John akaingia ndani tu pale. Basi bosi akaanza kumwagia masifa tu pale kibao. Mimi akaanza kufurahi anasema kweli bwana, kweli mama anaishi sehemu mazuri. Sasa huku John baada ya kuingia ndani alikuwa na mawazo. Akaingia katika kinanda, akaanza kupiga kinanda huku analalamika. Inaonekana John inamkuta jambo moja ambalo sio la kawaida kabisa. Sasa kesho yake shule, John alipokuwa amefika shule, akamfuata tena Alex, anaanza kumwambia Alex kuwa vipi tunaweza mimi na wewe kuwa marafiki? Akamwambia Alex kuwa da, mimi kiukweli na marafiki wengi. Sasa nawe tena ukizidi kuwa rafiki yangu sijui itakuwaje. Kawa namkataa hivi, lakini John pale pale akarudi bwana kwa marafiki zake akaanza kusema si unaona bwana yule mdogo mdogo lazima atanielewa tu. Sasa hivi si mnaona nielewe, lakini atanielewa tu. Basi baada ya kumaliza masomo bwana John anarudi. Kurudi tukamtupia begi Mini, akamwambia wewe, mlete hilo begi chumbani kwangu. Basi Mini pale akasema ah, isiwe shida. Basi akapita pale akaanza kumsalimia, shikamoo baba. Vipi ujambo? Lakini kapita tu. Basi Mini pale akaanza kusalimiana naye akasema vipi huyo John yuko sawa kweli? Yuko sawa, lakini akawaelewa akasema mbona kama mtoto wetu hayuko sawa? Lakini akasema bwana tuache bwana tupotezee. Sasa bwana kufika hadi mule ndani akaanza kumwambia wewe shika nguo kwanza hizi nitabidi unifulie. Mimi pale akaanza kumwambia sawa nitafanya. Na akamwambia si unaona wewe hapo, sitaki ufanye lolote lile na mimi na sitaki uniingilie katika mambo yangu yoyote. Sijui unanielewa, unanielewa nilivyokuambia? Akasema sawa. Akasema haya bwana, shika manguo wewe ukafue pale. Akachukua na begi lake akampa manguo aende kufua. Sasa huku upande wa pili wa Alex, Alex alikuwa anafanya vizuri sana shuleni. Basi hata nyumbani alikuwa hapati kabisa hata muda wa kulala. Muda wote anaojua yeye ni kusoma. Alikuwa anapenda sana kusoma. Basi mamake akawa anamwambia Alex, da, kiukweli mwanangu huu ni usiku wa manane kabisa, lakini wewe unataka kusoma, basi pata hata masaa 3 ya kupumzika. Akasema da, mama, kiukweli mimi nitapumzika tu, ila kwa sasa mimi niache tu niendelee kusoma. Basi kabla tujaendelea na kukumbusha tukubonyeza kilama cha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika simulizi hii, ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii na usipitwe na vigongo vinavyokuja. Tunaendelea katika jumba lile lile la kishua. Sasa hapa kulikuwa kuna kikao kidogo ambacho kinasema kuwa Baba anaanza kuzungumza kuwa da, kiukweli ulinielezea sana kuhusu Mini na ukasema kuwa shuleni kwake ameshindwa kuendelea kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Basi nina zawadi nzuri kwako wewe na kwa mwanao. Basi baadaye bwana, wakati wa chakula ulivyofika, akaanza kuongea mbele ya familia nzima. Da, kiukweli Mini amekuwa ni mtoto mzuri sana kwa sababu alikuwa akifaulu sana masomo yake huko shuleni alipokuwa anasoma mwanzo. Basi jukumu lililochukua mimi ni kumpeleka shule ambaye anasoma binti yangu. Pale pale bwana Joan akaanza kumind, baba unawezaje kumpeleka shule moja na mimi? Akamwambia nampeleka tu ili na yeye apate kusoma. Amna, mimi siwezi kabisa, sitaki. Basi pale pale Joan bwana akatoka pale akiwa amekasirika kabisa. Basi mama yake pale pale akamwambia kuwa hebu mpelekee chakula huko huko kwake. Basi akafika pale akagonga, kugonga tu pale Joan akatoka pale anamkodolea mijicho hiyo, akaanza kumwambia wewe, yani umekuja kuharibu kila kitu katika maisha yangu, muone kwanza mimi sikupendi na kuchukia, ondoka na chakula chako, ushaniharibia mudi yangu kabisa tu pale. Basi Joan akaondoka aliposikia vile. Mimi pale alivyoondoka akaanza kulia, akaona da, kiukweli mimi sijui kama naendaje vile. Mamake pale pale akafika pale akamuuliza, vipi mimi ni mwanangu, ni shida gani ambayo umefanya? Akasema da, kiukweli mimi vitu ninavyovipitia sio vizuri kabisa. Basi pale pale mtu na mama yake wakawa analia tu kwa shida ambazo anazozipitia mwanae na mtoto. Lakini bwana, kesho yake asubuhi mimi nikavaa nguo za shule, anajiandaa kwenda shuleni. Pale pale bwana John akapita akamwambia, vipi, mbona umsubiri mwenzako kwenda naye shule? Akasema ah, mimi nataka niwahi tu pale pale. Lakini mimi akajiongeza akasema ah, mimi kiukweli nitapita tu njia yangu kwa sababu kuna sehemu nataka kwanza nipitie. Basi mama akasema ah, basi kama hivyo ni sawa. Basi John akaondoka pale na mimi naye akaondoka kivyake. Bwana mimi amefika shuleni, haelewi, anashangaa mbele wapi nyuma wapi hapajui. Akatambulishwa bwana darasani, akasema jamani, huyu ni mwanafunzi wetu mpya ambaye ametoka shule hapo hapo jirani kwetu, hivyo basi natabidi mumpokee, kwa jina anaitwa Amini. Akaambia mkakae pale, akakaa pale, akasalimiwa, akaambia halo, hey, vipi fresh? Akasema da, mimi kiukweli nitakuwa rafiki yako. Basi akapata rafiki. Bwana alipopata rafiki pale, mida baadaye wakawa anatembea na rafiki yake mpya. Joan akamfuata akasema, he, waone kwanza wamepatana wote wawili, hamna kitu ao ao, afu akaondoka tu pale. Akaanza kushangaa hivi ni kitu gani? Akasema ah, ndio tabia yake huyo, hii inabidi usimulini kabisa yani. Haya bwana. Sasa baadaye bwana darasani ameingia, mwalimu akaanza kuuliza maswali mnani mnaweza kuniambia umuhimu wa social media katika kunyosha mkono tu? Mimi akawa wa kwanza. Basi akanyooka pale akaanza kujibu swali, kajibu swali vizuri, darasa zima likawa linamwangalia. Sasa mimi baada ya kukaa nakawa nashangaa, hey, mbona watu wananishangaa mimi? Akasema da, kiukweli lazima akushangae kwa sababu sisi hapa darasani kwetu alozoeleka kujibu maswali ni mmoja tu, lakini wanashangaa kwa sababu gani na wewe umenyanyua mkono wako kujibu maswali. Basi mimi pale pale akawa anafurahi pale, lakini akakausha pale pale. Bwana John akaanza kurusha vijembe vyake, lakini mimi hakuvimrusha wala nini, akaondoka zake akarudi nyumbani, akawa anaendelea na majukumu yake kama kawaida. John akawa anamsema sana, akamwambia si unaona wewe vitu unavyovifanya hivyo sio vizuri hata kidogo, na mimi siriziki kabisa, kwa nini umekuja katika shule kwetu. Alimwagia hadi maji kabisa tu pale. Kilipofika pale akaanza kusema da, sijafanya chochote. Basi mimi pale pale bwana akakausha. Sasa bwana darasa likawa linaendelea, wajibuji maswali walikopo wawili tu, ni mimi na Alex. Darasa zima walikopo wajibu wao peke yao ndio walikopo wanaambukizana katika kujibu maswali. Sasa siku bwana mimi alikopo amekaa tu pale anasoma zake, Alex akamfuata akaanza kumwambia hey, hello, mimi naitwa Alex, sijui unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Amini. Vipi, unaweza ukashare story yako na mimi imekuwaje? Akasema da, mimi kiukweli kuna shule nilipo nasoma, lakini kwa sasa nimekuja hapa nitakuwa na nyinyi hapa. Akasema basi sawa, unaonekana genius kabisa. Akasema ah, hamna bwana, ni kawaida. Basi pale pale urafiki ukajengwa baina ya Alex na Mini. Sasa bwana, kesho yake darasani akaanza kusema da, kiukweli inatabidi muwe partner, kila mtu amtafute partner wake ili mradi mje kufanya hii kazi. Basi pale pale John akamfuata Alex akasema sinaweza nikaa partner wako, akamkataa akasema mimi ninaye wangu, akaenda akamfuata Mini pale na Mini akakubali. Sasa baadaye bwana chooni John akamfuata Mini akampiga na kibao akamwambia wewe, kiukweli inabidi ukae mbali sana na Alex kwa sababu Alex ni mtu wangu na nikikuona unakaa naye karibu nitakufanya kitu ambacho sio kizuri. Basi pale pale Mini alivyorudi alikuwa na mawazo, Alex akamfuata akamuuliza vipi, nini shida? Akaanza kumkaripia akasema kuwa mimi sitaki ukaribu na wewe, akaanza kumkaripia kabisa pale, lakini Alex akawa anashangaa shida ni nini? Akasema da, kiukweli na ule partner wetu ule nimeshauvunja, mimi nitakuwa partner na huyu. Alimkataa kabisa, lakini Alex akawa anashangaa ni kitu gani kilichomkuta, mbona alikubali huyu? Hapo kwa kuondoka akamfuata tena akamwambia hivi, unamaanisha kabisa ulichokiongea? Akasema ndio namaanisha, sitaki upartner na wewe. Basi baadaye bwana library Alex akamfuata tena akamwambia he, kabisa unamaanisha ulichokiongea? Ndio. Lakini pale pale sasa anaongea, John akaja akampiga picha. Alipompiga picha akaenda akampa Pesa mlinzi. Sasa sijajua kampa pesa mlinzi ya kazi gani. Sasa baadaye bwana, usiku mida kama ya saa 3 hivi, Mini haonekani nyumbani. Watu wote wapo nyumbani wanamsubiria, lakini Mini haonekani. Kila akipiga simu, simu haziti. Pale pale John ndo akatokea akasema kuwa huyo Mini mnayemtafuta nyinyi yupo na mwanaume. Ana mwanaume wake shuleni, kashapata mwanaume huko, nyinyi mnabaki kumtafuta mwenzenu yupo na mwanaume. Lakini mamake akawa anakataa akasema, hebu ni picha. Akaonyesha picha tu kuwa Mini na Alex muda ule alivyopiga picha, akamuonesha kuwa basi pale pale akakubali akasema ni kweli. Akasema da, kiukweli ni uongo. Pale pale bwana Mini akarudi. Alivyorudi akaambiwa kuwa hiyo tabia yako uliyoianzisha kiukweli mimi sijaipenda. Kama utaki kusoma bora useme, na tabia yako ikijirudia mara nyingine nitakufukuza shule na nitakuachisha. Lakini kati ya wote waligundua kuwa eti ile picha ni ya kweli, lakini mamake akamwambia kuwa mimi nagundua kuwa ile picha si ya kweli hata kidogo. Akamhadisia kilichotokea kuwa kumbe walifungiwa katika library bwana. Usiku ule walikuwa wakijitahidi sana kutoka, lakini walifungiwa, ndo hadi baadaye muda ukawa umeenda ndo walifunguliwa. Basi mamake pale pale baada ya kumuelezea bwana, mamake akaelewa. Basi Joan alijipongeza sana kwa tabia yake aliyoifanya. Hakujua kama tabia ile itakuja kumkosi, lakini alijipongeza tu kwa sababu hajui alitendalo. Sasa leo bwana Alex katika jumba lao amekuja pale na box yake ya zawadi, akasema hii nitampelekea rafiki yangu. Leo ilikuwa ni siku ya zawadi bwana, kila mtu kampelekea zawadi ampendaye. Basi pale pale Alex kuingia tu, Joan akamfuata akamwambia hii ni zawadi yako, lakini Alex akakataa. Basi Alex naye akamfuata Mini akamwambia mshika zawadi yako. Naye Mini vile vile naye bwana akawa kama ana kilofani vicha aibu, kwa sababu unajua vitu anavyovifanya huyo ndugu yake. Basi alivyoingia chooni Joan akawa anajilaumu sana, lakini pale pale akawa anashangaa tu kuwa chooni upande wa pili kuna mtu kuwa analalamika sana. Ndipo akaanza kufungua loud call, ndipo pale akaanza kumrekodi bwana, akaanza kumrekodi. Basi yule msichana ambaye alikuwa ni rafiki yake na mimi alikuwa anaongea vitu vingi sana pale, lakini akamgongea pale, alipotoka akampiga na picha akasema, oh, huu lazima nitakuanika tu katika group la WhatsApp siku moja. Basi pale pale bwana akawa anaondoka zake. Sasa leo bwana, wakati hapo mlangoni pale amekaa, akasema subiri kwanza nimtegee, kuna mtu hapa nimfanyie kitu. Akamsukumiza pale, mimi akadondoka akaumia. Alex akaanza kumwambia hivi ni kitu gani hiki? Akamwambia tuache tu pale. Lakini bwana mimi sielewi ni kitu gani ambacho Joan anakifanya sana kwa Mini, yani sikielewi hata kidogo. Sasa siku nyingine bwana Joan yupo nyumbani amesema anaumwa. Siku ya leo bwana Joan anaumwa. Mamake akaanza kumuuguza, akamwambia kweli vipi utaweza kabisa kwenda shule? Akasema da, mimi siku ya leo sitoweza kabisa. Basi pale pale mimi nilipokuja akaambia ukienda shule leo itabidi umuage mwenzako. Akasema basi sawa. Alivyoruhusiwa tu pale akawa anaongea na simu na rafiki yake. Ile kuongea na simu akapiga kelele ametekwa. Rafiki yake alizisikia zile kelele, akasikia hadi kelele za buti kufunga, lakini akawa haelewi kitu gani kilichotokea. Sasa wakati hapo darasani rafiki yake anashangaa mbona mimi niafiki na nilisikia kelele. Alex naye akawa anashangaa mbona afiki, masomo ya leo hayakuwa vizuri kabisa. Iliyofika sasa nyumbani huko wakawa anazungumza tena, da, kiukweli mwanao sasa amezidi. Hii ni siku ya pili. Siku ya kwanza tulimuonya tukamwacha, na hii ni siku ya pili anafanya matukio yale yale. Analewa akija lazima tumfukuze, hatutojali chochote tu. Mamake alijaribu sana kumwombea msamaha lakini hakukubali. Mama ni mama tu, akaona ndani ya kukaliki kabisa, kaenda kukaa nje akaanza kuhadisia. Sasa huku bwana shuleni kesho yake yule rafiki yake ndo akaenda kutoa ripoti kwa mwalimu, akasema kuwa jana niliongea na Mini lakini vile vile nikasikia kapiga kelele nyingi sana, na pale pale alipomaliza kupiga kelele tu akafunguka katika buti, na hapo sikusikia chengine chochote kinachoendelea. Pale pale wazazi wake akafika ndo akahadisia vile vile kuwa jana alisikia kelele Mini anapiga na kusikia kingine chochote kinachoendelea. Kwa taarifa hizi zilizopatikana hapa kuwa Mini ametekwa. Sasa pale pale akasema kuwa lazima tumpigie polisi. Akampigia polisi, akafika tu pale akaanza kusema jamani, kuna taarifa ya utekaji nyara wa mtoto. Pale pale bwana mwalimu akaenda kutangaza darasani akasema kuwa kuna taarifa, kuna mtoto hapa ametekwa ambaye anaitwa Mini ambaye ni rafiki yetu. Kwa hiyo msione hayupo shule, msione afiki shule, ni ametekwa. Basi baadaye bwana mama hajarudi nyumbani, akawa amekaa tu pale. Alex akamfuata akaanza kumwambia mama. Mama akasema wewe ndio sura yako uliona katika ile picha umepiga na mwanangu, ni picha gani hiyo? Akawa anashangaa, lakini akamwambia tu kuwa mimi nitakuahidi kuwa mwanao lazima tumpate, iwe isiwe, lazima mwanao tutampata tu na nitakuletea. Ni kweli unaweza kufanya hivyo? Eh, kweli naweza nikafanya hivyo. Basi huku upande wa pili bwana Joan alikuwa amekaa na marafiki zake, akasema kuwa hivi una furaha gani kuwa adui yako ametekwa? Akasema bwana, mtu ache kuongea mambo hayo. Pale pale rafiki yake akafika akamwambia, sikia, ulichokifanya mimi nakijua. Nimekifanya nini? Wewe ndio unahusika katika Nyara wa Mini na kujua, akamsukumiza tu pale, na Joan akamsukumiza akasema, wewe sikia, nitakupiga. Wakaanza kupigana tu pale kati ya Mini, akaanza kupigana kati ya rafiki yake na Mini na Joan. Kiukweli maneno yalimchoma sana. Sasa ile kesi yao ikafika hadi kwa mwalimu mkuu na akiwa na ofisa ya polisi ambaye ni detective. Walipofika tu pale wakaanza kuongea kuwa huyu ndo anahusika na utekaji wake nyara na Mini. Yule rafiki yake alikuwa anamnini kabisa, akasema mimi sihusiki kabisa, huyu ndo anahusika, huyu anahusika, huyu anahusika. Pale pale bwana simu ikaita, hajapokea. Vipi, mbona upokee? Ah, haina umuhimu sana, siwezi, lazima, sio lazima nipokee, haina umuhimu sana. Ah, basi sawa. Basi akaambia huyu hapa ndo anahusika, kama uamini hebu angalia. Akamuonesha video kwa ile siku zile chooni alipokuwa akilalamika sana, alitaja jina la Mini. Kwa akasema ah, kumbe ndo anahusika. Basi pale pale akamgeuzia kibao rafiki yake na Mini, unaweza ukasema Mini yupo wapi? Hamna, mimi sihusiki, mimi sihusiki. Pale pale bwana simu ikaita tena, detective akashangaa, mbona upokee? Haya, pokea simu. Akasema bwana, simu haina umuhimu wowote. Akasema ah, basi sawa, ili mradi niendelee na kesi hii vizuri, hem nipeni simu zenu. Basi pale pale yule rafiki yake na Mini akampa, lakini yule Joan akakataa kumpa, akasema wewe nipe simu yako. Akampokonya pale pale. Nashangaa simu inaita, akapokea. Alivyopokea tu akawa anashangaa tu kwa anasikia sauti kuwa kiukweli kazi yako tushaikamilisha, tushamteka huyu mwanamke na tufanye nini? Pale pale bwana kikamlamba, akaanza kulia tu pale. Da, kiukweli ndio mimi nilifanya hivi yote kwa sababu ya wivu na yote kwa sababu tu Mini alikuwa ameshika na Alex amekuwa vizuri kabisa, ndio maana nikafanya hivi. Yani kiukweli akawa analia kabisa kwa asili yake imegundulika. Alikuwa analia sana da, mimi sielewi. Yani watoto wa kike kwa kutia huruma bwana, alikuwa analia kabisa. Kiukweli ndio hivyo, ndio hivyo, mimi sitorudia tena, naomba mnisamee. Basi pale pale ukweli ukajulikana kuwa Joan ndio alihusika katika kumteka nyara Mini. Kwa Joan ndo amehusika. Basi pale pale detective wakachunguza pale, wakagundua hadi sehemu alipo Mini, wakaenda akamfuata. Sasa huku Joan akaanza kumlaumu mama yake. Hii yote ikasababisha mama, kwa sababu hakutokea kunipenda mimi jinsi nilivyo, alikuwa ananisema sana sina akili. Kwa kutaka kuwa asinichukie ndo nikawa nafanya hivi vyote, kwa sababu nilikuwa naona kama anampenda sana mimi kuliko mimi. Lakini pale pale bwana Joan akaja pale afande, ili mradi kuja kumkamata Joan kwa sababu ya kesi yake. Basi Joan akakamatwa pale na kupelekwa, wanafunzi wenzake wakawa wanamshuhudia sana. Basi urafiki baina ya Alex na Mini ukaendelea kuwa mkubwa pale, ulistawi sana urafiki wao. Na vile vile bwana rafiki yake akaja kumwomba msamaha kuwa kwa ile video iliyopostiwa ilionyesha kuwa yeye alikuwa akimsema sana. Akasema hamna shida, lakini pale pale kuwa Alex aliongeaga na mamake kuna siku, na mamake akamwambia kuwa da, kiukweli wewe hapo ni mjane hauna mume, hivyo basi nimekupeleka hotuba zako serikalini na umeweza kukabidhiwa nyumba na hadi na ambao utakuwa unapokea pesa kila mwezi. Basi walifurahi sana kwa ukarimu wake aliofanyiwa na mama Alex. Basi siku zikazidi kuwa nyingi, Mini aliwasili darasani, wanafunzi walimpokea kwa shangwe nyingi sana kwa kuwa kitu alichokifanya na kilichofanyika kilikuwa sio kidogo hata kidogo. Basi siku zikapita nyingi, muda wa mtihani ukakaribia, wakafanya mtihani pale na majibu yao sijui yatokeaje. Sasa bwana, siku ya majibu yanatokea, Mini anaangalia majibu yake, amefaulu. Akaja kumuonesha Alex kuwa wamefaulu kwa alama ambazo zote ni sawa. Basi wakafurahi sana, na hii ndio ikawa mwisho wa simulizi yetu. Asante sana kwa kunisikiliza ukopo na mimi mwanzo hadi mwisho. Seif Collins hapa aka Seif Mastory. Basi nakuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe mwanafamilia wa channel hii. Asante sana, shukrani, chao, bye.